Utandawazi huu tuutumie vizuri. Teknolojia hii ya habari na mawasiliano, simu za mkononi, televisheni, unaweza kuona sasa hivi Marekani wanafanya nini, Ulaya huko wanafanya nini, China wanafanya nini, India wanafanya nini, Kenya wanafanya nini, na mataifa yote. Tuachie wenyewe mambo yao, tuendelee na desturi zetu, mila zetu nzuri na maadili yetu mema. Utandawazi utumike vizuri na tusiutumie vibaya kupotosha na kuharibu familia zetu na jamii zetu. Wapo wakina baba wanaotelekeza familia baada ya kuzileta duniani, akakimbia akamwacha mama na ule mzigo, na mama mzigo ule kwa mwelemea. Lakini pia wapo wakina mama ambao nao kwa sababu ambazo hazina msingi wanatelekeza pia familia, wanawaacha watoto wakiwa wanalelewa na baba bila kupata malezi ya pande zote mbili, na ndio mwanzo wa mmomonyoko wa maadili. Niwaombe sana wakina baba, wakina mama na wanajamii wote na wanafamilia kuhakikisha utelekezaji wa familia sasa basi ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Familia oye! Kuna masuala mengine ambayo ni wajibu kuhakikisha kwamba kunakuwa na mshikamano na kunakuwa na mawasiliano imara ndani ya familia. Yakiwepo mawasiliano imara, maana yake nyie wanafamilia mtakuwa mnajua nini kinaendelea ndani ya familia yako, na kama kuna tatizo au kuna changamoto, na kama kuna upotokaji unaanza wa maadili ya Kitanzania. Mkiishi kwa mshikamano na upendo na mawasiliano imara, lazima mtaona mapema kwamba kuna jambo haliko sawa ndani ya familia, na kwa maana hiyo mtachukua hatua zinazostahili. Tuhakikishe kwamba tunaendelea kutafakari kauli mbiu hii inayosema imarisha maadili na upendo kwa kupata familia bora na familia imara. Kila mmoja akatimize wajibu wake kuishi katika hali ya upendo, mshikamano, ufanyaji wa kazi, kuhakikisha usalama na kuhakikisha maadili mema ndani ya familia zetu. Siku ya familia oye!
Ndugu zangu, hakuna familia kama tusipokemea vitendo viovu ambavyo vyote vimezungumzwa hapa. Lazima tukatae ushoga, lazima tukatae usagaji. Tukiwa na vitendo hivyo pamoja na ulawiti, tukiwa na vitendo hivyo hatuwezi kabisa kuendeleza familia zetu. Hata vitabu vya dini vinakataa.
Kwa hiyo bado familia ni kiini kikubwa cha kuchakatia maadili na upendo katika familia na hatimaye kuweza kuwa na taifa na kizazi imara katika nchi. Kwa hiyo ndio maana kwa mchanganuo wetu sisi sote tulioko hapa, hatuko hapa kwa bahati mbaya, tuko hapa kwa makusudi kwenye kuhakikisha kwamba tunakwenda kutengeneza taifa imara kupitia ujenzi wa maadili na upendo katika familia.